Hili kutokea, basi serikali ilianza kuchukua hatua pale pale. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yake ya majanga ya wilaya walikuwa wanazunguka maeneo mbalimbali, na timu yangu ya mkoa ikiwa ni pamoja na wataalamu na wenyewe walikuwa wametoka kupita maeneo mbalimbali kuangalia kiwango cha uharibifu na madhara yaliyotokea, ili basi serikali tujue ni kwa namna gani tunaingia kusaidia. Labda niseme tu kwamba majanga hutokea na hakuna kinga ya majanga. Linaweza likatokea janga lolote saa yoyote bila hodi, bila taarifa. Ndio maana yakaitwa majanga. Lakini swala la msingi sasa huwa ni zile hatua zinazochukuliwa mara baada ya majanga hayo kutokea. Janga hili ambalo lilitokea usiku ule wa tarehe 23 katika manispaa yetu ya Musoma, taarifa tulizo nazo ni kwamba kaya takriban 319 ziliathirika. Kuna maeneo mbalimbali yaliyopata madhila hayo ikiwa ni pamoja na majengo ya taasisi za serikali, ikiwa ni pamoja na TANESCO, TTCL, kuna uwanja wa chama pale, uwanja wa Karume na wenyewe umeharibika. Kuna magodown ya serikali ya kuwekea ya kutunzia mbolea na yenyewe yamepata madhara. Alafu na nyie watu binafsi kaya hizo nilizosema 319. Lakini katika yote hayo, jambo moja kama mkoa ambalo tunashukuru ni kwamba hakuna kifo. Hakuna mwananchi yeyote aliyefariki kwa sababu ya janga hili, isipokuwa zipo taarifa za majeruhi 8 na mmoja ndio nimemuona huyu hapa. Umesema unaitwa nani bwana? Sospeter Paul. Wewe uliumizwa na nini bwana? Tofali lilikuangukia. Ulikuwa umelala? Ah, okay, pole sana. Sasa niseme tu kwamba janga hili serikali imelichukulia kwa uzito wake, uzito mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amenituma nikupeni pole na nikuhakikishieni kuwa serikali itachukua hatua zote ili kuhakikisha kwamba maisha yenu yanarudi katika hali ile iliyokuwepo pale awali au hata kuwa bora zaidi ya pale. Nichukue pia nafasi hii kuwataka viongozi na wananchi kwa ujumla tuwe watulivu, lakini pia tuendelee kuwa na tahadhari. Yanapotokea majanga kama haya, wakati mwingine ni fundisho kwa namna ambavyo tumekuwa tukienenda. Basi pale tunapojenga nyumba zetu tujitahidi kuhakikisha tunaziimarisha, kwa sababu nyumba nyingine nyie ni mashahidi, mkizitizama kwa macho tu unaona kwamba hapa kuna kakitu kalikuwa akajafanya nini, akajakaa sawa. Basi najua vipato vyetu vinatofautiana, lakini pale tunapopata ka uwezo tuendelee kuimarisha imarisha, tukae katika hali ambayo ni salama, ni salama, ni salama. Hata taasisi zetu na zenyewe tumekumbwa sawa na sisi huko, na sisi tunatakiwa tujitizame. Lakini nichukue pia nafasi hii kuwataka wale ndugu zangu ambao wako kwenye maeneo hatarishi zaidi, kwa maana ambayo maeneo ambayo ni ya mabondeni, hebu kule tutoke. Majanga yanaweza yakatokea sehemu yoyote, lakini kuna maeneo mengine tunajua kabisa hili ni janga. Hapa janga linaweza likatokea wakati wowote. Mvua hizi tumejulishwa na vyombo vya hali ya hewa kwamba mvua itakuwa kubwa kidogo, na mkoa wetu umetajwa miongoni mwa mikoa ile ambayo itapata mvua nyingi. Basi tuanze kuchukua tahadhari, na pale basi yanapotokea madhila haya basi ni muhimu kuwa watulivu na kuhakikisha tunaenda maeneo ambayo ni salama kwa ajili ya kujistiri na kupata msaada stahiki. Lakini kwa namna ya pekee ni kusifuni sana wanamsoma, ni wasifu wananchi wote Kwa namna ambavyo mmekabiliana na janga hili. Mmeonyesha ule umoja wetu Wanamara. Watu walioathirika ni wengi sana. Wengi, kaya nyingi zimepata madhara kama nilivyosema kaya 319. Lakini wengi wa wale waliokumbwa na janga hili wamehifadhiwa na majirani, ndugu na jamaa zao. Huo ndio umoja wetu, huo ndio maisha yetu ya Wanamara, ndio maisha yetu wa Tanzania. Leo shida iko kwa jirani yako, ya Mungu mengi, hatujui kesho shida itakuwa na nani. Kwa hiyo pale wenzetu wanapopata changamoto, tukiwa na nafasi, tukiwa na uwezo, mara zote tuwe watu wa kuwasaidia. Nikupongezeni sana kwa moyo huo mliouonyesha, na niwatake muendelee kuwa na moyo huo huo. Sisi serikali na sisi tunakuja kutoa misaada yote ile itakayohitajika. Timu ya wataalamu hivi tunavyozungumza inazunguka huko kufanya tathmini ili kuona ni misaada gani ambayo inahitajika kwa haraka tuweze kuwapatia. Lakini labda nisikilize maoni, maswali mawili.